He has lost the biggest fight of his career.
The political earthquake was happening.
It is a moment that came as a huge shock to some as the UK woke up.
Na ile kura ya maoni ikawa kumpiga chura teke, na chura mwenyewe ni saga la Brexit ambalo linabadili mambo mengi kiuchumi na kijamii ndani ya UK.
Picha linaendelea.
So baada ya wananchi walio wengi kusema tuondoke, ilibidi Waziri Mkuu David Cameron ang'atuke kwa hiari, akisema yeye aliamini na anaamini future ya nchi ambayo alipewa kuiongoza ingekuwa nzuri zaidi wakiwa ndani ya jumuiya. Lakini chama chake na wananchi wake wamechagua kitu tofauti, so anaondoka ili kuruhusu mmoja kati ya upande wanaoamini wanaweza kujiendesha wenyewe aweze kushika usukani kuendelea na process iliyobaki. Hapa ndipo akaingia Bi Theresa May ambaye ni chama kile kile, maana UK chama chenye wabunge wengi ndo huchagua waziri mkuu, so akishindwa kudeliver mnatupa mwingine. Kujiondoa EU sio kama kuleft group la WhatsApp. Kuna njia za kisheria ambazo walikubaliana kama Umoja wa Ulaya ambazo mtu akitaka kujitoa ana option kadhaa. Yani ni kama kupeana talaka kwa watu ambao walikuwa wameshazaa watoto au wameshapata mali nyingi pamoja au wameshirikiana kwenye miradi mingi pamoja. So kuna ile nani atakaa na watoto? Je, watakuja kumtembelea baba au mama yao lini? Na vipi kuhusu mipaka kati yetu? Mgawanyo wa mali upoje na kadhalika. Hizi process aliyetakiwa kuzisimamia ni waziri mkuu. Malkia anakunywa zake juisi ya ukwaju. So kuna aina tatu za Brexit, yani namna ya kujiondoa ambazo ni hard Brexit, soft Brexit na no deal Brexit. Tuanze na moja moja ili uzielewe. Hard Brexit ina maana kuondoka jumla jumla, ikimaanisha baada ya Cameron kuachia ngazi, Bi Theresa May alitakiwa akae na timu yake aje na mkakati ambao utaeleza wanataka kuondokaje na changamoto zilizojitokeza wanazitibu vipi. Wawasilishe kwenye bunge lao na waifikishe pia kwa presida wa Umoja wa Ulaya. Ukumbuke UK wanataka kujitoa kwenye EU lakini sio kwenye faida zake. Theresa May aliteuliwa na Malkia Elizabeth 2016 na kushika uwaziri mkuu. Akafanya pangua pangua na kutumbua kadhaa. Kisha akamchukua Boris Johnson akampa ukatibu wa mambo ya nje au tuseme waziri wa mambo ya nje, na akamchukua bwana David Davis kama katibu wa Brexit yenyewe. So kazi ilikuwa imepamba moto, kwa kitaalamu wanasema job is caught on fire. So hard Brexit ambayo waliitaka hii ni kukata mawasiliano ghafla na kurejesha sheria zote za nchi yao kiutawala, kila kitu kuanzia nani aingie nchi yao, nani afanye nao biashara, kodi iwe kiasi gani na mengine yote ambayo ukiwa ndani ya umoja huna uhuru wa kujiamulia. Hii ina changamoto zake pia na ndio wanayoitaka. Then kuna soft Brexit ambayo ni kuhusu kujiondoa kwa baadhi ya mambo na kuacha yale muhimu kama kufanya biashara kwa uhuru. Na kifupi, hii haina tafsiri ya direct, inategemeana watakubaliana kipi waache kipi kisiwe cha muungano. Lakini waliosema tutoke hawataki kusikia hii option kwa sababu wanaona itakuwa yale yale. Kuna maana gani ya kupiga kura ya kujitoa kama mmebaki kwenye baadhi ya vitu? Pia EU nao wasingekubali UK wafaidike bila wao kuliwa kidogo. Mfano, sera ya EU inaitwa the single market, inalenga kuruhusu uhuru wa vitu vinne ndani ya jumuiya, yani bidhaa, huduma, watu na capital kwa maana ya mtaji. Yani vitu kama software, majengo au vitendea kazi ambavyo muhusika anahitaji kuwa navyo kufanya biashara nchi nyingine havitotozwa kodi. Wanaziita four freedoms. Sasa Theresa May alikuja na mpango wa kutaka wajiondoe, lakini aachwe na uhuru wa kitu kimoja tu kati ya hizo four freedoms, yani bidhaa pekee, lakini hayo matatu mengine waache wajiamulie nani aingie nchini mwao na nani asiingie. Umoja wa Ulaya ukamwambia Theresa, unahitaji ufanyiwe maombi tuondolee kiwingu. Walikataa ombi hilo la UK kwa hoja kwamba endapo wataruhusu mmoja akala bila kuliwa, ina maana soon watakuja wengine kuomba option hiyo, kwa sababu wanaoteseka na sera za uhuru huo ni wengi. Lakini ndo ile mstaafu JK alituambia huwezi kula bila kuliwa na wewe.
Usipokuwa tayari kuliwa kidogo huli.
Then kuna aina ya tatu ya Brexit ambayo wanaita no deal, ambayo inamaanisha kwamba wameshindwa kukubaliana kuhusu chochote, na hii ingemaanisha UK Wamejiondoa ghafla bila kufikia makubaliano yoyote, ikimaanisha raia wa EU ambao watakuwa ndani ya UK wangeruhusiwa kubaki kufanya mishe zao wakati maafikiano yakitafutwa, lakini ilikuwa haifahamiki kama nchi za EU zitaruhusu raia wa Uingereza walioko nje kubaki huko huko kupata favor walizokuwa wanazipata kabla ya UK kujiondoa. So no deal ni aina hatari zaidi ambayo wangeanguka endapo wangeendelea kuvutana. Hizo ndo three types of Brexit. Ukumbuke kuna mwingiliano wa muda mrefu, so kuna watu watapoteza kazi, makampuni yatabadilishiwa mfumo wa uendeshaji, na kifupi kuna usumbufu mwingi utajitokeza. Na tayari makampuni mengi ya nchi za Ulaya yalishaanza kuhamisha pesa zao benki za UK, plus ofisi nyingi zinahamisha mazaga yao. Then tunakuja kwenye historia niliyokuambia ya mpaka wa Northern Ireland na Ireland yenyewe. So hakuna Ireland ya kusini, yani South Ireland, ila wao wanaitwa Ireland, ila kaskazini wanaita Ireland kaskazini, ambao nimekuambia ni sehemu ya United Kingdom. Kuna mpaka wa maili 300 ambao ni kama kilomita 482 umewatenganisha Ireland ambayo ni nchi inayojitegemea kama Ufaransa, Ujerumani na kadhalika, lakini walikuwa nchi moja zamani. Kikaumana sana na mwisho kulitokea mkataba maarufu kama The Good Friday Agreement ambao walikubaliana watauacha wazi mpaka huo, na kwa sababu wote ni nchi ndani ya EU, means kwa miaka 20 wananchi walikuwa wanapita free upande mmoja wa Ireland kwenda upande wa pili bila kukutana na polisi au wanajeshi au chochote mpakani. Kifupi ilikuwa kama kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ndani ya nchi moja. So endapo UK watajiondoa, itamaanisha Ireland kaskazini hawatakuwa sehemu ya EU tena, lakini wenzao Ireland watakuwa EU. So inamaanisha sheria za mpakani zitachange. Kurudi kwa mpaka wa kucontrol bidhaa, watu watakaotoka eneo moja kwenda jingine, na hapa ndipo kipengele kilipo. Kuna sababu nyingi za kihistoria ambazo ukifuatilia historia ya kwa nini Ireland hizi zilijitenga ni kama kutonesha kidonda ambacho kishapoa miaka mingi sana. So solution ya kutatua hili ndo wanaita the backstop, na huu ndo mvutano ulianzia ndani ya UK. Na wakati huo shipa analo Bi Theresa May na wenzake kina Boris Johnson waliosema wanaliweza. So kupata majibu yote hayo ndo kungeruhusu UK wachague wanataka njia ipi kujiondoa EU. Na hapa ndipo kila waziri mkuu akiingia anakuwa anatafuta uungwaji mkono wa tuchague Brexit ipi, na ukiulizwa maswali magumu inabidi uje na majibu. So 2018 Theresa May akaja na kile kilichofahamika kama Chequers Plan. Jina rasmi ni The Future Relationship Between the United Kingdom and the European Union, yani mpango mkakati wa mstakabali wa urafiki wa UK na EU ungekuwaje baada ya taraka. So ilikuwa makaratasi ya peji kadhaa. Kwenye hayo makaratasi ya Bi Theresa alipangilia vyema saundi zake akisema bado ushikaji na EU utakuwepo vile vile na yale mambo muhimu yataendelea kudumishwa. Pia upande wa kipengele cha mpaka wa Ireland na Northern Ireland alieleza hakutakuwa na kizuizi chochote mpakani na watu wote wenyeji wataendelea kuenjoy uhuru wao. Hii Boris Johnson hakuipenda. Hata hivyo haikuleta logic yoyote kiutendaji, kwa sababu unawezaje kudhibiti au kucontrol biashara, watu, bidhaa, huduma na kadhalika kwa nchi mbili tofauti zenye sheria mbili tofauti bila kuweka maaskari mpakani? Na kurudisha mpaka kati ya Ireland na Ireland Kaskazini ni kidonda ambacho hakuna anayetaka kukigusa, kwa sababu namna pekee itakuwa kujenga ukuta wa kilomita 480 ambalo ni jambo linalowezekana, lakini ingekuwa yale yale ya Donald Trump wa Marekani. Kujengea watu ukuta sio kitu kuna mtu anakitaka kukiona, wakiwemo wanaotaka kujiondoa wenyewe. Wakamwambia Mama Theresa, usituambie hivyo sisi. Wamarekani wengi walivyoona Boris ameingia madarakani walidhani atakuja na idea ya ukuta kama Trump.
Picha linaendelea.
Kwenye kutafuta kuungwa mkono Mama Theresa mwaka 2018 ilibidi amtembelee shosti yake Muti Angela Merkel wa Ujerumani kumwambia shosti, unanisaidiaje? Maana hili nimelikoroga na inabidi nilinywe. Pia akakutana na President Emmanuel Macron wa Ufaransa, yote kutafuta kuungwa mkono kwenye idea yake ya ushikaji ambao haujasolve hata ishu ya mpaka wa Irish. Septemba 2018, bosi wa EU aliyekuwa anadili na Brexit Michel Barnier, baada ya kupitia makaratasi ya Mama Theresa aliyowasilisha, alisema the integrity of the European single market Is not negotiable, akimaanisha mchongo wa soko la pamoja la Umoja wa Ulaya sio ishu ya mjadala. Ilivyo ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Huwezi kupembua baadhi ya zile four freedom ambazo nilikuambia ni uhuru wa watu, bidhaa, huduma na mtaji. Eti alitaka moja tu kati ya zile tatu. Rais wa European Council Ankari Donald Tusk akagongelea msumari kwamba Theresa na makaratasi yako mkajipange upya. Wakati Theresa May anafanya hizi harakati, kuna baadhi ya vitu alianza kupishana hata na watu wa kwenye chama chake, akiwemo Boris Johnson na David Davis ambao nilikuambia aliwateua kama key players wa mchongo wake. Mojawapo lilikuwa pendekezo lake kuhusu mpaka wa UK na Ireland. Unachotakiwa kujua, siasa za Uingereza ni tofauti na Marekani na sehemu nyingine. Wao mwenye nguvu ni chama, sio watu. So watu ndani ya chama, idadi ya wanaokubali ikishuka, it means unang'oka very soon. Boris na Davis walimtia kiwingu dada Theresa kwa kujiuzuru nafasi zao kwa kufatana. Mmoja alitangaza kuachia ngazi leo, kesho yake Boris akafata. Madai yao ni kwamba Theresa alishindwa kupiga saundi au kuelezea mpango wao kama walivyoupanga, so sio dereva mzuri. Hapa ndipo aliibuka na kupata umaarufu mkubwa kutokana na hotuba yake. Alisema serikali imeruhusu kile walichokiita a fog of self doubt ambacho kilisababisha wamefika vikao vya EU wameshindwa kueleweka. Kabla ya hapa, Boris alikuwa mtu wa utani na miayusho mingi kwenye hotuba na matendo yake tangu akiwa meya wa London, so watu hawakuwa wanamchukulia serious sana, lakini hotuba yake hii ya kujiuzuru nafasi aliyoteuliwa na Theresa ilikuwa deep kiasi kwamba mwandishi wa BBC Laura Kay alisema ni hotuba ya kwanza kumwona Boris hajachanganya utani hata mara moja. So huu ukawa ndo mwisho wa Bi Theresa May, na alizidi kukosa support kila siku na viongozi kuanza kujiuzuru, na kifupi alifika mahali walianza kumpigia kura ya kutokuwa na imani naye. Nimekwambia UK chama ndo kina nguvu, so zilihitajika barua 48 tu za wabunge wa chama chake, na kweli idadi zilifika na wauni wakampitisha hivi. Theresa aliingia madarakani Julai 2016 na akajiuzuru Julai 2019. Means alikaa miaka 3 tu, shipa likamshinda. So Theresa akamwandikia Bi Queen Elizabeth kwamba bibi, mimi wanao wamenishinda na kuachia. Boris mwenyewe na Davis wananidisi. So Queen Elizabeth akasema sawa binti yangu, pumzika sasa, acha nimpatie huyu anayeongea sana. Boris Johnson akateuliwa kushika wadhifa na kama kawaida yake akaanza miayusho. Ujue Boris wa Marekani wengi walimuona kama Trump kwa sababu ya sura, hasa nywele zake na miayusho yao ni kama imeendana. But Boris hana ubabe au arrogance kama wa Trump. Boris ni kama Baba Levo wa kibongo, ana mchanganyiko wa mikwara na miayusho. Yani yeye analoliamini ndo analifanya, alafu mbwembwe ni nyingi na sometimes mkikaa vibaya anawaingiza chaka.
And the big question this morning on everyone's lips, can Boris Johnson survive?
As for those who are left, the charge of the lightweight brigade.
Ukiwaangalia wote wale wananipinga wakaingiza tena na uchama. Mimi sikutaka tuingize uchama.
Kifupi, Boris ana utivutivu wake kwa mbali sana.
Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana.
So tukio lake la kwanza alisema anataka kuichomoa UK ndani ya EU chap iwezekanavyo. Alikuwa anamshangaa Theresa ana mbwela mbwela, iwe kwa option moja ya hard Brexit, yani wakubaliane kuachana moja kwa moja, au option tatu, yani no deal, ambayo ilimaanisha tuachane kwanza then mengine tutakubaliana baadaye. Shida ya hii no deal ni kwamba hakuna anayejua nini kitatokea, na hapa ndipo mjadala ulianza kwamba huenda Boris mshangae akaleta idea ya ukuta kati ya Ireland na Ireland Kaskazini ambao ungeibua msala mpya wa kisiasa kuliko hata unaowafanya watoke EU. So Boris akaingia madarakani na mbwembwe zilikuwa nyingi. Kimeo cha kwanza akampiga saundi ya uongo Bi Eliza. Alimpelekea mpango fulani akamwambia, bibi sikia, hebu tia saini hapa, simamisha vikao vya bunge kwanza, kuna kitu nataka tufanye. Bibi naye hakuuliza sana, akasaini mpango huo uliitwa prorogation. Baadaye iligundulika ilikuwa kinyume cha sheria kukatiza shughuli za bunge kwa kupitia mlango wa bibi, na ikaonekana pia Boris alimdanganya bibi kuhusu hasa lengo lake la kusimamisha bunge. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo yamemng'oa Boris, na mojawapo ni lile la Brexit, na mengi yake ni matukio na tabia zake binafsi. Kwanza Jamaa aliweka historia ya ushindi wa kishindo kwa chama chake. Kama nilivyokuambia, Boris ni kama Baba Levo au Mwijaku kwa kuongea, lakini matukio yake sasa. Kuna kipindi kwenye chama aliitwa Golden Boy, yani ni miarusho, lakini anafanya vitu, anachekesha, anapendwa, lakini anytime anazingua. Kwanza 2019 mpaka 2020, wakati dunia ikiwa kwenye lockdown ya COVID, blaza yenu akawa kwenye hotuba anasema ameenda hospitali, amekuta wagonjwa na amewasalimia wote kwa mkono, so hamna noma wa jameni. Alilenga kuondoa watu hofu iliyokuwa inasambaa kwa kasi wakati huo kuliko hata uhalisia wa ugonjwa wenyewe. Lakini siku kadhaa mbele akaposti clip akisema, wajumbe, hali si hali, nimepatikana na uviko 19. Watu walimlaumu kwamba tangu COVID kuingia haukuwa unaichukulia serious, mfano haukufunga mipaka mapema. Hajakaa sawa, ikafika birthday yake, mwamba akiwa waziri mkuu akaamua kujiunga na wanaye kadhaa kwenye mtaa unaitwa Downing Street na wakawa wanamwagilia moyo, wakati nchi imetangaza hairuhusiwi kukutana na zaidi ya mtu mmoja nje ili kupunguza kusambaa kwa virus.
Unajua nini babu?
Niambie babu.
Maisha yakikuvuruga kidogo babu, unamwagilia moyo babu.
We babu, Lazima umwagilie moyo bwana. Unakaa kama mfuko hapo eh. We.
We sikiza wewe. Ukiona moyo umesinyaa, nenda sehemu babu, vuta kiti yako, agiza bia yako moja safi hapo.
Unataradi, unataradi.
Hata kama ni kinywaji baridi, unamwagilia moyo babu.
Moyo unafurahia maisha. Give me the chance babu. Mwagilia moyo babu.
This is never seen before. Unamwagilia moyo.
Mwagilia moyo.
Hii skendo ilifanya akaomba radhi na ikawa moja ya tukio lililoshusha reti zake. Wenzetu wanajali sana tabia binafsi za kiongozi na Boris kilikuwa kipengele kizito kwake kuzingatia. Polisi walimpiga faini yeye na wenzake, lakini kujiuzuru akagoma, akasema nishawaomba msamaha, hajiuzuru mtu hapa.
Does the Prime Minister think there are any circumstances in which he should resign?
But frankly, Mr. Speaker, the job of a Prime Minister in difficult circumstances when he's been handed a colossal mandate is to keep going. And that's what I'm going to do.
Boris niliwaambia ana utivu wake kwa mbali.
Mimi siwezi kung'oka kihunihuni tu eti kwa sababu eti uning'oe kihuni tu, umekuja natoa masaa 48 huyu pua pua.
Picha linaendelea.
Hajakaa vizuri 2022 ikatokea mfumuko wa bei ambao tumeusikia duniani kote, na sababu za mfumuko huu zipo nje ya uwezo wa Boris, lakini ndani ya utawala wa Boris. Mfumuko wa bei ulifikia hadi asilimia 11 Uingereza. Vita ya Ukraine na vikwazo vya USA na EU kwa Russia ikawa chanzo kikubwa cha kuongezeka pilipili na challenge kwa Boris ambaye watu washaanza kumwona hayupo serious. Kupanda kwa bei ya mafuta duniani pia usiseme, ilibidi serikali ishushe kodi ya mafuta, lakini ikapandisha tozo nyinginezo ambazo zilimfanya ukali wa maisha ukawa juu na ukazidi kumpotezea Boris kiki. Kifupi ni kama unavyoona, serikali nyingi zimekumbwa na ukosoaji wa jinsi zilivyopambana na mfumuko wa bei. Hata Joe Biden wa Marekani, huu ni kati ya mtihani unaomsumbua. Ndio maana unamwona yupo Uarabuni ameonana na King Salman wa Saudia na wakapeana mkono, wakati alisema alimuua Jamal Khashoggi, mwandishi wa habari mwenye uraia wa Marekani.
He said he was not personally responsible for it, and he took action against those who were responsible. And then I went on to talk more about how that dealing with any opposition to the or criticism of the Saudi administration.
Yes, kupanda kwa bei ya mafuta kumewadatisha wengi na wengi wamevunja viapo vyao. Then ikaja issue ya Brexit ambayo watu wengi waliosupport kujitoa EU walikuwa na matumaini na Boris, kijana wa mzee Johnson, ambaye kihistoria alianza kama mtu wa media ambaye akashinda kuwa meya wa London na mwisho akala waziri mkuu ambacho ni cheo on top serikalini baada ya Malkia. Boris aliahidi mapema 2019 angeshaichomoa UK kwenye EU, lakini katikati alianza kupoteza focus. Alikuwa mshauri wake Dominic Cummings aligeuka mkosoaji wake mkuu akisema anaamini Boris hana idea na focus ya nini anatakiwa kufanya kwa sababu skendo zimekuwa nyingi kuliko mpango wake. Hata hivyo, ishu ya kujiondoa Brexit ilishaanza kufifia kwa sababu ya shida mpya iliyokumba dunia. Ukumbuke Brexit iliyekuwa kabla ya COVID na mfumuko wa bei na vita inayoendelea. Watu walianza kumwambia wazi kwamba Boris unatuyeyusha.
Baada ya matukio mengi ya viongozi wake wakaanza kujiuzuru kwa kasi yaliyompotezea focus na ukosoaji kuwa mwingi. Boris naye yalimshinda na akaamua kusema nang'atuka, nimeshaikosea jamii kama Professor J. So mwisho umeibuka mjadala mwingine ambao ni wa tangu mwanzo wa kutaka iitishwe kura nyingine ya maoni, wanaita second referendum, kama ile ya mwaka 2016, kuwauliza tena wananchi kwamba nyie jamaa mmesema mpo serious na huu mchongo wa kujitoa au? Kifupi, aina zote tatu za Brexit au namna ya kujiondoa kwa X zina changamoto zake ambazo hauwezi kuzijibu kwa kuzipuuzia, ila lazima useme unataka nini. So ameingia Theresa May akisema atawaongoza watu wachague ipi, na yeye alikuwa anataka ile ya hard Brexit, lakini bunge ndo lilimuuliza, je, kuhusu Ireland mpakani unafanyaje? Majibu yake hayakuridhisha, akapigwa chini. Huyu Boris naye kaingia na skendo zimempoteza focus, ameng'atuka na shipa la Brexit limebaki.
Picha linaendelea.
Waliochagua kujiondoa 2016 wanasema hakuna haja ya kurudia zoezi la kura, maana tayari ilishapigwa kura na ile ndo sauti ya wananchi. Sasa tunasubiri utekelezaji wa serikali, lakini wanaounga mkono second referendum hoja yao ni kwamba huenda wengi hawakuelewa sana what is Brexit. So baada ya mzozo wanaouona wa kupoteza mawaziri wakuu kadhaa, wanahisi huenda wameelewa ukubwa wake na wanaweza kufanya maamuzi tofauti na yale maamuzi hayo ni kubaki. So baada ya Boris kuna wawili wengine wapo mezani kushindania nafasi hii, na huenda siku zijazo Rishi Sunak likawa jina utakalolisikia sana baada ya Boris Johnson kuondoka. Huyu jamaa ana asili ya India na muonekano wake ni kama Muhindi kabisa, lakini ni waziri wa fedha wa Uingereza na chama chake ni Conservative, ndicho chenye wabunge wengi, so ndicho kitatakiwa kutoa waziri mkuu, na wamempitisha huyu na wenzake. Liz Truss ni jina utakalolisikia sana endapo chama kitawashindanisha na kitaamua kumkabidhi kwa mara ya tatu mwanamke kwenye nafasi ya uwaziri mkuu wa Uingereza. Huyu Liz ni sekretari wa mambo ya nje wa Uingereza. Kibongobongo ni kama waziri wa mambo ya nje agombee urais. Na ahadi zao kubwa hazijikiti kwenye Brexit sana kwa sababu tayari uchumi na mfumuko wa bei ndo stress ya watu kwa sasa. Hata hivyo, uamuzi wa boda ya Ireland na North Ireland unahitaji utatuzi na litakuwa bomu linalosubiri kulipuka au kuteguliwa na waziri mkuu ajaye kati ya majina haya mawili, Rishi Sunak na Liz Truss. Na tarehe 5 Septemba 2022 Boris ataondoka rasmi kwenye cheo hicho. Kutoka hapa utakuwa umepata mwanga wa kinachoendelea kwa mkoloni wetu wa zamani. Kwenye episode yetu kuhusu visiwa vya Barbados tulikuelezea jinsi Uingereza iliweza kuitawala dunia na maana ya Commonwealth. Na kama umefuatilia na hii, basi utagundua unaongeza uelewa mkubwa sana kuhusu UK kuliko mwanzo na historia ya dunia kiujumla. Hii ndio lengo letu, na kama imekupita story, jipatie kitabu chetu utazisoma zote. Pita kwenye podcast yetu audiomack@madini.com na tufuatilie kwenye mitandao yetu kwa jina hilo hilo @madini.com, na WhatsApp ni 0712 76 02 76. Imeandaliwa na Grayson Gideon. Hii ni sauti ya Razi Mtamaduni.